Yes, guys, welcome back. This is KG Chipande. Please, guys, make sure you subscribe, like, and share my videos. You see, we are still, guys, we are still in the same route. Whatever happened to our Saudi ladies, wenye wasichana wetu wa Saudi walifanya blunder kubwa sana, na last time nilisema kosa moja la watu kidogo lina affect watu wengi sana. Sasa waona sasa imefika time sasa, jamii ya Kiislamu Kenya wanalalamika. We have a group of people from Kenya or a group of Muslim from Kenya ambao visa zao zimekuwa banned ama visa zao zimekataliwa ama visa zao zimekuwa rejected kwa sababu ya whatever happened last time. Mtu anafikiriwa tu yani kila mtu ni mbaya kutoka Kenya, kwa sababu sasa as we know Muslims they hija kwa tarehe 26 mwezi huu June, tarehe 26 Waislamu wanafaa waende Saudi Arabia kuperform their right to perform hija. Sasa unaona visa zao zimekuwa rejected, most of them visa zao zimekuwa rejected, not unless labda wengine walikuwa ishakubaliwa before. So unaona kosa dogo la watu kidogo linafanya mpaka watu wengi wanakuwa affected. Sasa mtu maskini amejipanga for all those years ama amejipanga for all those months, anasema ikishafika June tarehe 26 nitaiwahia Saudi at least nikombe Mwenyezi Mungu wangu. But sasa unaona imekataliwa ama amekosa hiyo nafasi kwa sababu just few people ambao walifanya upumbavu. Si ushaona? Tunasema pale samaki mmoja haiwezi ozesha bahari nzima, lakini sasa shona samaki kidogo ameozesha bahari yote at the same time. So na watu kwa nyumba wanapata shida sasa hii kwa sababu mtu labda akiangalia wewe ni Mkenya anakuchukulia tu ah, wewe una roho mbaya tu kama hao wengine, ama akijua wewe hata si Saudia peke yake, hata nchi zingine sasa hii, kwa kama walipata ile na ile video, wakishaona tu vile watajua tu oh, all Kenyans are like this. So mtu mpaka anapata ile uoga sasa wa kuandika mfanyaji kazi kama msichana ndani ya nyumba kama Mkenya, anajua at any time anaweza fanya ujinga ama anaweza fanya ukora, so anaweza akakuchukua yes, lakini na tahadhari kubwa sana, mpaka kikuona hivyo akuona ni mnyama tu. So na guys maze, make sure yani ukifanya kitu una reflect, ukifanya kitu make sure that you do something because most of the people they're going to judge other people kupitia kwako. Watu wengine watajudge wa Kenya kupitia wewe kama wewe. Saa either uko Kenya ama umesafiri uko nchi ya Uarabuni ama uko nchi ya Uzunguni, fanya ile kitu ambayo wajua kabisa hii, kila mtu akiona what I'm doing atasikia raha, atafute mfanyaji kazi mwingine kutoka Kenya kwa sababu mimi nime before hata hii scandal, before hii scandal tayari ianze ama before hii scandal ya rise, tayari huko kuna shida ya visa, that problem was there, na sasa wakaongezea tena wakabwaga scandal lingine, mbali na stori za Kemboi nini na nini na nini. Story, mara ngapi government ya Kenya imetaka watu wasisafirishwe Saudia, alafu tumekuja tumeprove government yetu ya kwamba sisi ndio wabaya. Yaani wale ambao wamefanya vile vituko wameprove ya kwamba wabaya sio Waarabu, wabaya ni sisi wenyewe ndio tumeleta ubaya kwa nchi ya wenyewe. Hey, sasa angalia kile kitendo wamefanya hawa watu, imeharibia watu wangapi? My last video almost everyone is complaining there on the comment that these people ndo wameharibia watu. Kila mtu anasema watu ndo wametuharibia. Si kitu fiti, and I'm very much sure hakuna mwenye anasikia raha akiona na kile kitu ambacho kimefanyika pale. No one is happy. I'm very much sure. Na kama wewe umesikia raha whatever happened, una roho ya kishetani sana, una roho ya kishetani sana. No matter what that guy did, no matter what that guy did, jamaa alienda mpaka kuomba msamaha. Kwa nini hawakusikiza ile msamaha wake basi wakamsamea? No, it's not right kabisa kabisa kabisa. Please make sure you subscribe.